Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Khadija Kopa bwana kuwa amefanya interview na kuulizwa kuhusiana na Zuchu, lakini Khadija Kopa akakataa kuongea lolote kuhusiana na Zuchu, akasema wamfate Zuchu amuulize yeye kwa sababu bado yuko hai. Manake ni ameulizwa kuhusiana na vipi jinsi ambavyo Zuchu anachezewa na Diamond Platnumz, wewe kama mama unasemaje? Kwa nini Diamond Platnumz kuna tetesi kwamba alishakuja kutoa posa, je, ni kweli au sio kweli? Lakini mama akasema kamfateni Zuchu mumuulize wenyewe. Mimi nachojua Zuchu yupo na hana bwana kwa hivyo kama mnahisi kuna lolote, kuna chochote basi ingelikuwa ni vyema mkienda kumuuliza yeye mwenyewe. Tumsikize hapo Khadija Kopa.
Ambalo lilipita hapa kati yake na moja jambo ambalo lilipita hapa kati yake na Diamond ambalo lilihusisha Diamond kutaka kumuomba kuomba kwamba kama vipi anaomba aweze kumbless mtoto kama hilo lilipokea.
Zuchu yupo duniani, kamtafutieni mumuulize. Mie msanii, yeye msanii, kila mtu na mambo yake. Mtafutieni mumuulize mambo yake na mimi niacheni na mambo yangu. Kuna jengine?
Mama, lakini wewe ndiye mama mzazi, hawezi
Viaje? Muulizeni mwenyewe, yuko hai hajafa. Na mimi niulizeni yangu. Na usemaje jengine?
Watu wanatamani kuona ukifanya collab na watoto wako wote Zuchu na Diamond. Hujafikiria?
Neno. Wakiwa tayari nitafanya nao, neno mimi.
Ili bado hujafikiria kuwashirikisha?
Ah, wao ndio wanishirikishe mimi. Mimi sina muda kumshirikisha mtu.
Binti yetu kwa sasa anatoa nyimbo nzuri nzuri sana, zinapendwa kwelikweli na zinafanya vizuri kitaifa na kimataifa. Majuzi tu ameingia kwenye rekodi ya kuwa kati ya wale mabinti ambao wana subscribers wengi, lakini pia views wengi. Kama mama, unakuwa ukiyapokeaje haya mafanikio ya binti yako?
Napokea vizuri.
Akikasirika, nani pekee ana uwezo wa kutuliza hasira za Zuchu?
Si mamake. Kila kitu mimi mamake.
Moja kwa mzee baba Nasibu Abdul.
Nimwambie nini sasa?
Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, yakaja akasema ila waandishi jamani wana moyo jamani, yani hawakomi kuuliza. Yakaja akasema kwamba hizi kazi zingine hapana isee. Kwa sababu kwamba waandishi wa Tanzania bwana ni hatari kweli kweli, wanakaba maswali mpaka mtu anakosa la kujibu. Yakaja akasema kwamba mama anajaribu kujibu short and clear. Kwamba bwana mama anajibu short and clear. Of course, yani alivyokuwa anajibu tu unaona kwamba huyu mtu bwana hataki huyu mtu bwana hataki mambo mengi.
Moja jambo ambalo lilipita hapa kati.
Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba laana ya Mungu haiwezi kumwacha mtu salama, maana yeye aliwatukana wengine kuwa wamekunya, yeye tu pekee ndo amezaa. Huyu akaja sasa kwamba yani elimu ndogo ya Watanzania inakera sana. Yani huyu anatakiwa kwamba yani huyu mwandishi anatakiwa afunguliwe mashtaka. Hasa kwamba yani kamuuzi sana huyu mama kwa kweli kwa kumuuliza maswali ya kuhusiana na Zuchu wakati anaona Zuchu anachezewa na mama, anajua sasa anatarajia atajibiwa nini. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba mama Kopa asante. Yakaja akasema mama kawa mkali hivyo du. Huyu akaja akasema pia kwamba nimecheka sana isee, sio kwa hayo majibu na mtu bado anaendelea kuuliza. Huyu akaja akasema pia kwamba mamake Zuchu. Huyu akaja akasema haya majibu kwamba haya majibu ya kukerekwa rohoni na yanayoendelea, anasema kwamba hayapendi kwa binti yake. So huyu hapa anasema kwamba kwa hayo majibu tu inaonyesha Khadija Kopa moyoni mwake kuna vidonda vikubwa ambavyo kwa namna moja nyingine anasema vinamkera kwa hiki ambacho Zuchu anakuwa anakifanya na Diamond Platnumz. So mama kama mama anaona sio sawa kabisa. Kwa sababu kwamba ila huyu mama kwa nini hapatiwi kipindi jamani? Huyu akaja akasema kwamba kuna kitu hakiko sawa kwa mama yetu. Kuna kitu hakipo sawa kwa mama yetu. Huyu akaja akasema kwamba mama akipanga na majibu ya kwamba mama akajipanga na majibu ya kutosha, alikuwa anamaanisha hivyo nadhani. Huyu akaja akasema kwamba kweli aisee, wamuache mama yetu aisee. Huyu akaja akasema majibu mazuri sana. Huyu akaja akasema kwamba mwanahabari mpaka kachoka mwenyewe. Huyu akaja akasema hatari aisee. Kwa sababu kwamba mbona mnapenda kuwaumiza wazazi jamani? Nyie mnafahamu kabisa hayo maswali lazima yatamkera rohoni, lakini mnampachika hayo hayo.
Kwa sababu kwamba mama anajua kuwa mwanaye anachezewa, ndo maana hana la kuongea. Jamani. Akaja akasema huyu mama ni mzuri sana isee. Akaja akasema kamata mchepuko anayeharibu ndoa mahusiano yako. Akaja akasema nakupenda sana mama Khadija Kopa. Haya, mimi nimezaa, huwezi kuja kuniuliza nikueleze mahusiano ya mwanangu, inanihusu. Najua anapata nini, najua utamu anaopata, najua anafanyiwa nini wakiwa faraga. Hakuna mama anayependa mwanaye kuwa kwenye mahusiano siku zote. Mtoto aliyemzaa ukamlea kama mtoto, haijalishi hata kama kakua kiasi gani. Kuweni na heshima kwa wazazi please. Ana maana gani hapa? Kwamba anasema kwamba hakuna mama anayependa mwanaye kuwa kwenye mahusiano siku zote. Mtoto aliyemzaa unamlea kama mtoto, haijalishi atakuwa kwamba hata kama akakuwa kiasi gani. Kuweni na heshima kwa wazazi. Yakaja akasema Mungu kwamba kwa Mungu atakwenda jibu vizuri, kwa sababu kwamba huyu mama ni mama yangu mtupu aisee. Yakaja akasema kwamba Khadija Kopa kachoka. Mwingine akaja akasema Zuchu apelekwa Simba kajichanga sana, kwamba Zuchu kwamba Zuchu pale kwa Simba. Okay, alikuwa anamaanisha hivyo kwamba Zuchu pale kwa Simba. Sasa maandiko Zuchu pale kwa pele kwa Simba, Zuchu pale kwa Simba kajichanga sana. Asingekubali mapenzi na Diamond Platnumz na kwamba na kama hivi sasa Zuchu angelikuwa ashaolewa kabisa. Pole yake Zuchu kuzekia nyumbani kama kina Sepetu, kina Mobetto. Anasema kwamba wote walishakuwa magundu kuolewa. Hakuna Mondi kwamba hakuna Mondi anagundu sana. Jamani. So huyu hapa anasema kwamba ameandika ovyo ovyo, lakini nimeweza kumuelewa. Na anasema kwamba Zuchu asingekubali kwamba Zuchu pale kwa Simba amejichanganya sana, asingekubali mapenzi na Diamond Platnumz. Anasema kwamba Zuchu sasa hivi angekuwa tayari kashaolewa. Anasema kwamba pole yake kwa sababu Zuchu ndo hivyo atazeekea nyumbani kama kina Wema Sepetu na kina Mobetto.